Unafaa uingie ile chama unataka at your own free will. Hakuna kulazimishwa. Huwezi lazimishwa na Wakamba wale wengine ati uingie chama ya Wakamba. Hiyo mimi hata siwezi ingia chama ya Wakamba. Hakuna chama ya Wakamba. Chama ni ile unaona unaridhika, na chama ni ile chama inakusupport, na ile chama inaona hii ni chama ambayo inaweza saidia kila mtu, especially hizi vyama zingine zinasema they favor women but they don't. Ukienda huko utanyang'anywa tiketi upewe mtu mwingine, na ni wanaume na wananyang'anya mama, wanapatia mwanaume mwenzao. Hakuna haja ya kuingia vyama kama hizo. Ama victim ya kunyang'anywa hiyo tiketi ipewe mwanaume, na hiyo niliona haina ukweli, haina uwazi, haisaidii, haiwezi kusaidia. But His Excellency the President Dr. Samoei Ruto, I salute him because yeye ni mtu ambaye anajali wamama. Mimi aliniona na sikuwa na chama ya UDA, na akaniona na akanichukua na akanipatia kazi, na ninafanya kazi hapo, na hata akigeuza hii jina ya UDA aende pengine, mimi Mary Mutinga nitakuwa hapo ndani, nitaenda na yeye kwa sababu ni mtu ako na roho nzuri, mtu anasaidia watu. Barabara zilikuwa zimekwama Ukambani, kuna Emali, kuna wapi, kuna hata ile Thwake Dam ilianzishwa na the late President Kibaki, na sasa akakuja akaipata, akasema yeye hawezi sema hizi zilikuwa za watu wengine, akasema hizo project zote atamaliza na amemaliza. In fact, nauliza Wakamba, I've never seen, nimeona president wote hata Kenyatta mwenyewe nilikuwa nasoma na msichana wake na niliona hizo president zote na sijaona president alilala Ukambani. Surely wanatudharau sana, wanasema tunakula unga, mara tunakula maembe. Hiyo maembe ndio nataka hata president akuje atutengenezee factory ya kuweka hizo maembe na atutengenezee mahali pa kupreserve maembe.
Yes.
Hizo maembe zinasaidia sana, hata zinasaidia Kenya mzima. Ukikunywa juisi ya maembe ya Ukambani utajua umekunywa juisi. Kwa hivyo president ni mtu ambaye anapenda watu sana. Mshawahi ona president ambaye anakutumia mtu aje akutibu kwa nyumba yako? CHPs wamejaa huku, wamama wale wako na pressure, blood sugar, wanapimwa wakiwa kwa nyumba. He is saving many lives. Kwa hiyo kwenda kutibu, mi sijawahi ona hiyo kuwa na watu wa kukuangalia ukiwa kwa nyumba. Niliona America, but never in an African country. But yeye mwenyewe ashatupeleka Singapore. Jameni, kama natibiwa kwa nyumba, what else do I ask? Ha? Mabarabara tumetengenezewa. Nyinyi wanaume hamwezi jua vile wamama tunateseka na barabara mbaya. Ukienda kuzaa unasikia mtoto ni kama atatoka kwa mdomo bwana. Lakini yeye ametujali. Sasa mama akiumwa ni fua hospitali, unapata SHA, unatibiwa eh? Hata wale ambao hawawezi afford insurance zile expensive, hizi ndogo zinatujali, zinatutibia. Ama vipi, my brother alilala ICU Kenyatta, akalipiwa na SHA akatoka, nikalipa kitu kidogo na akatoka. Sasa mnasema aje? Hii ni maneno ya siasa, wanasema ati SHA haifanyi. President amefanya kazi mingi sana. Kwani mnataka president awaletee isio kwa nyumba yenu? No, hawezi kukuletea ugali kwa boma yako. Lazima ustruggle, you must work, na ndio maana tunamsupport.